Madrasat Alhudhud Buyenzi. Alaikum.
Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia. Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia. Leo tunayo furaha adhimu, wawili hao walofunga ndoa, tumefurahi sote nyoyoni, furaha nyingi sona kifani. Hongera, hongera bwana harusi, hongera, hongera bibi harusi. Hongera, hongera bwana harusi, hongera, hongera na bibi harusi. Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia. Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia.
Leo ni siku ya furaha, ndugu zetu wamebaini aliyafikia Kudusi kuzia kwenye dini.
Hongera, hongera bwana harusi, hongera, hongera bibi harusi. Hongera, hongera bwana harusi, hongera, hongera na bibi harusi. Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia. Hongera bwana na bibi harusi, leo tupo uwanjani sote twashangilia.
Karibu sana. Bi harusi anatakiwa awe namna hiyo, sio bi harusi akiingia mcharuko utasema kapewa limao. Bi harusi katulia, katulia, kaonekana kama kweli harusi kaingia. Nasema uongo kina mama? Hii harusi imeingia kama ya kizamani, sio hizi za sasa mcharuko. Asante sana bi harusi wangu, imetulia, imependeza sana. Asante. DJ wangu taratibu. Taratibu tunaendelea na shughuli zetu tukingojea wenye meza tufahamishe.
Karibu sana Somo Kateo, karibu sana Somo Kateo, Somo watu wa mjini, Somo pambe, Somo mwenye vyake. Karibu sana Somo Kateo na kati ya Buterere, mtu kwake baba. Karibu sana mwali wa mie. Asante sana mwanamke kuringa. Hapo. Huyo ni Somo Kateo, Somo kijana, Somo mwenye vyake, Somo mtanashati, mtu wa karibu sana na hawa Tofiki. Somo wa leo, Somo wa Vyema Pente. Asante mwari wangu. Hapo chacha. Asante sana Somo.
Mama Nadia na mwana Nadia, furaha zimewaingia.
Taratibu namna hiyo, bi harusi wangu kwenye meza.
Na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kama mlivyoweza kufuatilia hapo awali. Na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kama mlivyoweza kufuatilia hapo awali, ambapo leo hii Sakata TV tumeweza kutembelea katika sherehe ya harusi. Na saizi tupo tayari katika ukumbi ili kufuatilia matukio yanayoendelea. Endeleeni kutizama channel yetu ili kuweza kufaidi vipindi mbalimbali, matukio mbalimbali yanayojitokeza katika sherehe hii ya harusi.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana Okona bwana, karibuni sana, karibuni mawifi wazito, karibuni watu wa maana, watu wangu mkono wa kulia, mke halali wa Adam Sengiyumva, karibu sana, na mke wa mzee Mswahili, watu wangu muhimu, watu wangu wa maana. Hadi raha, asante sana hapo chacha, asante, asante sana, asante mtu wangu wa karibu, watu wangu wa maana, mkono wangu wa kulia, asante sana. Huyu ni Aisha, mke wa halali wa sana.
Na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, ikiwa kama tulivyoeleza hapo awali, tuko katika sherehe ya harusi ya ndugu zetu. Tayari tuko katika ukumbi ili kuweza kufuatilia matukio ya aina mbalimbali yanayoendelea katika sherehe hii ya harusi. Karibuni kuwa pamoja nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Na wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Sakata TV, kama mnavyoweza kujionea wenyewe, tukiwa tayari katika ukumbi wa harusi ambapo matukio ya aina mbalimbali yanaendelea hapa ukumbini. Endeleeni kwa pamoja nasi ili kuweza kufuatilia matukio yote yatakayoendelea katika hii harusi hadi kufikia tamati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Salama alhamdulillahi.
Na mmependeza mami.
Asante.
Ndio, nilikuwa nataka kujua leo hii katika sherehe hii ya harusi ambayo umeweza kuhudhuria, umehudhuria wewe kama nani katika hii sherehe?
Sherehe hii nimehudhuria kama shangazi wa mama harusi, yaani mimi ni dada wa babake ya mama harusi.
Mashallah, mashallah. Naona harusi imefana.
Alhamdulillah kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Alhamdulillah.
Ndio, unaweza ukawa na neno gani la kuweza kumwambia bi harusi ambaye ni mtoto wenu kwa siku hii ya leo?
Neno ambalo naweza kumwambia katika harusi, panapatikana katika ndoa mambo ni mengi sana yaani. Kitu kikubwa naweza nikamshauria katika ndoa kuwa mvumilivu, kuwa na subra na kupuuzia. Kila kitu akiona apuuzie tu, basi ndoa yake atajenga kabisa. Na subra na mapenzi kwa mume wake na heshima ndio cha kwanza. Naam.
Naam. Na mnaweza kujisikiaje kuona kama hii leo Sakata TV imeweza kuwatembelea katika sherehe yenu hii ya harusi?
Yani tunafarijika sana. Tuna kama kwa kweli natujali na tunaomba Mwenyezi Mungu kabisa aizidishie kipaji.
Amina.
Aizidishie kabisa na Mungu awazidishie mwanga zaidi na mafanikio zaidi. Naam kabisa, tunashukuru, tunapenda sana.
Amina. Asante shangazi.
Asante na wewe. Okay, asante.
Katu.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Tunaona umeweza kuhudhuria katika sherehe hii ya harusi. Ningependa kujua kwanza tuweze kutufahamisha jina lako.
Naitwa Amina Hassan, kwa jina maarufu Mama Brisley,
Shukran.
7 namba 36.
Sawa, shukran. Katika hapa katika sherehe ya harusi umeweza kuhudhuria hapa katika harusi ukiwa kama nani katika familia?
Niko upande wa bwana harusi.
Mashallah, mashallah. Kuna neno lolote ambalo unaweza kumwambia bi harusi kwa siku ya leo ama bwana harusi?
Naweza kumwambia bwana harusi Mwenyezi Mungu amjalie kumwombea dua, aishi na mke wake kwa usalama, wao wa uvumilivu kwenye ndoa. Ndoa ni uvumilivu mpaka sikufika hapa na wababa zao ni kuvumilia mpaka tumezeeka, ni kuvumilia. Leo ni mapenzi, kesho ni mazoea. Kwa hilo wakubaliane katika kila hali, hali ya mazoea na hali ya kimapenzi. Na mwanamke ndio unatafutaga penzi sana sana kwa mme wako. Juu mme kuna sana arudi amechoka, ametoka kazini amechoka, ni wewe ku mbembeleza bembeleza, kujua mme wangu amekuja saa ngapi, ni mkande kande, ni mpe chai, ni mpe maji ya moto ya kukoga, hivyo tu. Njoo ujumba, sio ujumba mume wako akija umekaa barabarani na warafiki, umekaa uani, hautoki. Mkaribishe mume wako akifika tu, na wewe nyanyuka uwe chumbani au barazani kwenu. Ukiwa na chumba kimoja, kaa chumbani kwako na mume wako. Ukiwa na chumba na baraza, basi kwa sababu kuna wageni watakuja, kaa naye barazani. Wakati ukifika, kaa naye ndani mume wako.
Ndio, Sakata TV tumeweza kuwatembelea siku hii ya leo hapa harusini. Mnajisikiaje kuona Sakata TV tumeweza kuwatembelea hapa harusini?
Tunafurahi sana na isiishie hapa, manake leo nimeona kama ni mageni kwa hii TV kutufuata hapa. Ikiwa TV itakuwa inakuja itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ni ndoa ya kidini, ni ndoa ya watoto wa Kiislamu. Waone wenzao kisi wanaoa, sikai wanasozeshana sozeshana. Wote wafunge ndoa, tufurahi wazazi, alhamdulillah, na wadumu na ndoa zao. Kama mama wa bwana harusi iko ndani ya ndoa, mama wa bibi harusi iko ndani ya ndoa, na baba zao ni wale wale walioona tangu kwenye utoto. Kwa hilo ni kuliziana tu, wamepitia kwenye mengi, lakini alhamdulillah wamezeeka kwenye ndoa zao. Bi mkubwa mume wake alikufa, lakini mpaka leo analea wanaye. Kwa mzee Rangamo. Haya.
Tunashukuru sana.
Haya.
Waalaikum salam.
Umependeza. Kuhudhuria hapa harusini ukiwa kama nani katika familia?
Kuona Sakata TV imetutembelea, mambo yetu yanapeperushwa mpaka nje.
Waalaikum salam.
Umependeza.
Asante.
Unaonaje sherehe hii ya leo hapa katika hii harusi? Unaonaje sherehe?
Sherehe iko sawa, wanatupokea vizuri alhamdulillah. Nishashiba namaliza kula.
Leo Sakata TV imeweza kutembelea katika sherehe ya harusi, na kuna neno lolote ambalo unaweza kutuambia kama Sakata TV?
Sina neno kabisa, nashukuru tu, karibuni, mmetufurahisha sana kutuletea kamera hii ili mambo yawe na maendeleo kabisa.
Shukran.
Haya.
Endelea kuenjoy.
Okay.
Wabwari mpo. Pesa umepata sote
Hot Star DJ.
ndugu zetu tumebaini, sote
Harusi wetu wawili wazuri,
ni Rahma na Bwana Shaban wa Juma Ranga.
tabasamu lake zuri.
Ndugu zangu wewe sote
Harusi wetu wawili wazuri, laini zingatia.
siku ya harusi ndugu zetu tumebaini. Asante sana, asante kwa na bibi oyo.
Hot Star DJ.
Wakwe wacha ahadi raha. Hehe, hatari. Wanajua namna ya kuishi na watu hasa. Ukitaka kubali,
Ustadhati KITO, wewe umechaguliwa na viumbe wa karima wanyonge kuwasaidia.
anaitwa Ustadhat Kito.
Allah taufiki atakuwekea, amin, uendelee vyema mama wa huruma. Ustadhat Aisha umechaguliwa muungano wa amani kuwasaidia, Allah taufiki atakuwekea vyema uendelee mama wa waumini.
Wewe asante sana. Hehe. Mungu atawaondoshea husda watoto wa Juma Ranga na kundi lao lote, wana istikama wote. Asante sana.
Wafuteni jasho
Wanakuambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Heheya, wewe tatizo nyota baba.
Tuomba Mola Rahima awape mema mazuri kwa kazi mnazofanya kuhudumia jamii.
Asante sana Ustadha Aisha, wasiokuwa na njaa, sio matajiri wa pesa, matajiri wa moyo.
Wastahiki sifika wa mama bora dhahiri, japo madui hawalali kwa kutaka kuwadhuru. Twazidisha kwenu zetu imani, wa mama wa mfano ulimwenguni, mpate mazuri duniani mpaka akhera, ya Rabbi amin.
Ulimwengu mzima hadi Ulaya. Wewe hatari. Amina ya Rabbi.
Wafuteni jasho mengi mazuri.
Kwa rehema za Karima vyema kawakubalia, jitihada haishindi kudurani nawambia.
Haishindi jitihada kudra.
Hapa mwisho sisi tunamalizia, wafitinisheni wanayoyatenda
Wewe hadi raha.
اللهم باعد بيننا وبين شر حاسد إذا حسد، ونفوض أمور إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Allahumma amin ya Rabbi. Allahumma amin. Asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hongereni.
Asante sana, tunashukuru.
Siku hii ya leo unaionaje?
Yani siku ya leo naweza kusema ni moja ya kipekee duniani kwa kipenzi changu kakangu Shabani Haikalu, kijana mrefu mweusi mrembo.
Mashallah, mashallah. Hongereni kwa kupata wifi. Mnajisikiaje kuona mmepata wifi?
Kwanza moja naweza nikasema wifi ndio tunampongeza sana kwa sababu ameingia kwenye familia ya upendo, familia ya mshikamano na familia inapenda ukweli.
Neno lako la leo kwa wifi yenu ungependa kumuhusia nini, kumshauri nini?
Naweza nikamwambia neno la kwanza wifi yangu, kwanza mmoja afahamu kwamba Shabani ana mama na wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Alafu jambo la pili, kama nilivyotanguliza mara ya kwanza, ni familia ya upendo. Alafu Shabani mimi ni mpenzi wangu, kwa hiyo akiwa na wivu mwingi ataivunja ndoa, bado anaitaka.
Mbona unaanza kumtisha mapema?
Sijamtisha, manake namkaribisha ajue ameingia sehemu gani.
Ndio, mashallah, mashallah. Yaani ajisikie uhuru, aone kama amefika nyumbani.
Kwanza mimi mwenyewe rafiki yake. Alafu naweza tu nikamwambia asina oga mwingi na sipendi kusikia, kwa sababu sisi mambo yetu yote ni mitandao.
Siku hii ya leo Sakata TV tumekuja kusherehekea pamoja nanyi katika sherehe hii ya harusi. Mnajisikiaje kuona Sakata TV tumeweza kufika hapa katika sherehe yenu ya harusi?
Naweza nikasema pongezi sana kwa Sakata TV, mojawapo ni watu wetu wa maana. Alafu nikiagiza ujumbe Belgique huko kwenye makao makuu ya Sakata TV. Jamani nasema labda watoto wangu yatima kesho watawapigia makofi Sakata TV. Maana nina watoto wamezoea kupigia Sakata TV makofi. Hongereni, Mwenyezi Mungu akupeni nguvu na awabariki zaidi katika mambo hayo.
Neno lako la leo kwa walioweza kuhudhuria hapa katika sherehe ya harusi.
Naweza nikasema warifiwa wote karibuni, wawe makini sana, wasikie lakini wasiongei, kwa sababu harusi hii ni ya wamama wawili, nyota mbili za Burundi, Ustadhat KITO na Ustadhat AISHA Juma. Alafu niwakaribishe kesho. Alafu naweza nikawaambia kuna watu wananiuliza, mwalimu, mbona mimi sijapata kadi, kesho itakuweje? Kila ambaye hana kadi karibu kwenye ukumbi kesho.
Naomba waambie watu wasikose kusubscribe katika channel yetu ya Sakata TV.
Yaani kitu ambacho ninachowaambia, muingie kwenye mtandao, mtatizama, mnaandika Sakata TV, alafu unatia comment zako, unasema nimeona mmefanya vizuri, au unasema mngepunguza hiki mkaongeza hiki. Lakini Sakata TV ni watu ambao wako kwenye mtandao muda wa masaa 24.
Shukran. Asante.
Nashukuru sana.
Rockstar DJs.
Sawa.
Surprise.
Basi nafikiri ni uongo.
Karibu sana Rahma.
Ringa Rahma, ringa siku yako leo. Ni halali wa mwenye kwenda Juma Waranga. Almaarufu. Adira, asante sana wazazi, shangwe vigelegele. Adira, ringa biharusi wangu, kata namna hiyo, anakata namna hiyo, akiashiria anatoka kwenye msiba tena anaingia kwenye mume. Karibu sana kwenye maisha ya ndoa. Adira, taratibu, wazazi wima, taratibu. Wewe asante Rahma. Hapo asante sana Rahma, wewe ndio wewe na utabaki kuwa wewe. Hapo cheza ringa, simama pamoja hapa, simama hapo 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 hapo. Karibuni wazazi, ndugu wote, tumtunze bi harusi wetu, tupa pesa chini. Wewe Adira, asante sana bi harusi wangu. Wewe Adira, asante sana. Wewe. Taratibu. Wewe. Adira, asante bi harusi wangu. Wewe.
Chukua kaswida hiyo. Hakuna kaswida.
Mwalimu AISHA. Ngoja situpite. Wapenzi watazamaji wa Sakata TV, kama jinsi mnavyoshuhudia, Ustaza Tikito ndo kaingia, akiwa kaingia pamoja na watoto wake. Endeleeni kufuatilia matokeo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa na Ustaza Tikito akiwa pamoja na watoto wake.
Maana wewe ukumbi tunaenda watatuingiza huko. Kwa hiyo wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Ustaza Tikito tunaona bado unaingia ukiwa pamoja na watoto wako.
Mashaallah.
Una neno lolote ambalo unaweza kutuambia kwanza hapa hapa nje kabla haujaingia rasmi ukumbini?
Ni kweli. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadi. Mashallah, nikiwa hapa na wanangu mayatima kama kawaida yetu, uwani kwetu ni huwa ambao mara kwa mara unatoa sadaka kwa wajane mayatima. Kwa hiyo nimekuja kumuonesha ufi yangu asiyaoni haya maajabu pindi atakapoingia nyumbani kwetu, ayaone kama ni mambo ya kawaida.
Ustadha KITO, tunaweza tukaenda moja kwa moja hadi ukumbini na maswali mengine tutaendelea nayo kwa ukumbini.
Ndio. Twendeni, twendeni.
Mwanamke huyo anazo sifa zote za kuishi hapa mjini. Ni mama mwenye huruma, anatizama wakubwa, anatizama DJ, mlete na kasida moja nzuri. Mlete Ustadha KITO. Weka undugu basi. Karibu sana. Karibu Ustadha KITO. Akiwa nyuma yuko Ustadha AISHA. Watoto wa Bwana Juma Ranga. Karibu sana, karibuni sana na watoto wote. Karibuni sana. Moja kwa moja kwenye zawadi yeye. Moja kwa moja mama wa mayatima huyo. Bi harusi pokea zawadi. Asante sana. Jamani, naomba mkae kimya. Anapewa maua kuonyesha upendo. Karibu sana kwenye nyumba ya Bwana Juma Ranga. Karibu sana kwenye nyumba ya Bwana Juma Ranga, nyumba yenye mapenzi, nyumba yenye upendo. Anapewa na DJ. Anapewa manukato. DJ acha fujo. Anapewa manukato akiambiwa mwanamke mazingira. Anapewa kanga kuonyesha kwamba ndio vazi la jioni. Asante sana. Anapewa mtandio kuonyesha kwamba nyumbani kwa Bwana Juma hakaagi mwanamke kichwa wazi mpaka awe na mumeo Bwana Shaabani. Anapewa kitenge akionyeshwa kwamba zingine zipo nyumbani atazikuta. Anapewa shuka mwanamke mazingira, kutandika shuka, sio kuroweka mashuka, ni kutandika na kufua. Asante sana. Analetewa supu namna hiyo. Anapewa mbuzi ende akale nyumbani yeye na mumewe na wazazi wake. Raha si raha. Asante sana kina mama, raha si raha bado. Asante sana. Asiokote mtu, asiokote mtu. Huyo ni mtu wangu wa karibu sana. Hao ni watu ambao wanakuambia wao ndio wao na utabaki kwa wao. Mti wenye matunda ukosagi kupigwa mawe. Nani anapigaga mawe kwenye mwarobaini? Haya ni maembe baba, lazima yapigwe mawe. Wanawake wanaojielewa sana, mke wa Adam Sengiyumva na mke wa mwenyewe Muda Hussein. Piga kelele! Asante sana. Wataweza,
Hawatoweza.
wataweza. Asante sana. Hizo ni zawadi. Jamani, tuwape nafasi jamaa, tuwape nafasi wapate picha. Asante. Naomba watu wote wakae chini jamani, watu wote wakae chini. Zawadi hazijaisha kutolewa hapa. Asante sana.
Hawatoweza.
Raha si raha. Oyo. Ado. Asante sana. Hao ni mawifi wazito, wanawake wanaojielewa sana hapa mjini,
Hawatoweza.
wakiparamia kazi yao. Sasa napenda watu ambao sio kwa Bwana wakae chini, wa kwa Bwana wote waje watoe zawadi. Wa kwa Bwana wote zawadi. Asante.
Tunamnyanyua mama. Mama mzaa chema, tumpe njia. Tumpe njia hapo. Hapo hapo tumpe njia, lete na kiti labda. Mnyanyue mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Asante, anakuja mama.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama mama? Okay, wamesikia hiyo.
Wewe, halo. Hatari. Mama mtu ni mama baba. Mama sio mtandio. Mama sio kitenge. Wakona bwana wote, zawadi inaanza mama. Anaanza mama. Wewe. Aka adida. Aka. Kaka. Kaka. Wewe twende kazi. Mama ni mama, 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 sompenda mama. Mama ni mama, huyo ni mama tabia wa kweli, mama mwenye tabia nzuri, mama mwenye roho nzuri. Mama ni mama, sompenda na mama. Uchungu wa mwana aujua mama yake. Twende wewe. Mama huyo ni mama. Dada harusi. Adila mama oye. Huyo ni mama tabia wa kweli. Ni mama sompenda na mama. Mama ni mama, mama ni mama, sompenda na mama. Wewe mama oye. Sompenda. Rudi nyuma kidogo. Mwana wataweza mawiki oye. Wadada harusi. Mama oye. Zawadi, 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 zawadi. Wakona bwana zawadi. Mama ni mama, mama ni mama. Mama ni mama, mama ni mama, sompenda. Mwajuma Ranga oye. Mama ni mama, wataweza. Mama ni mama, sompenda. Mwana zawadi, familia zawadi sana. Hazina, hazina. Ujua mama yake. Wadada harusi. Wewe familia oye, zawadi, zawadi, zawadi kwa familia. Asante. DJ, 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 DJ. DJ, subiri. Mama.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera.
Asante sana.
Neno moja kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika katika hii siku ya leo.
Mashallah, namshukuru Allah ambaye ametuwezesha kaka yangu kanyanyua mzigo, ambaye kwa sasa Birahma ni mke wa kaka yangu mpendwa.
Neno moja pia kwa waarifiwa ambao wameweza kufika kwa siku ya leo.
Warithi wote nawaambia hayawezi yakawa yenyewe Mungu hakupanga, yanakuwa yale aliyoyapanga Allah.
Na neno moja pia kwa wazazi ambaye ni mama wa bi harusi na vile vile na mama bwana harusi.
Ningemwambia mama yake na biharusi ajua kwamba Bi Rahma amekwenda sehemu ambayo kuna dini na asiwe na wasi yoyote pale ndani, ni Mungu amesema, Mtume amesema. Pia kwa mamangu mzazi namuomba mshike Rahma kama anavyomshika Shabani. Asante.
Naomba nimuulize bi harusi swali ni moja tu. Anamwambia nini mume wake kwa siku ya leo kwa kuweza kuona ametimiza ahadi yake ya ndoa kwa siku hii ya leo?
Kwanza kabla ya yote ningependa kwanza kuwatolea salamu ya Mwenyezi Mungu na kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na kwa wote ambao mlikuwepo hapa na ambao tumeshirikiana mwanzo mwisho, na kutoa shukrani zangu za dhati na kuwashukuru sana na kumshukuru Mungu kabla ya yote, na kusema alhamdulillahi na kumwahidi kumpenda, kumlea vizuri na kumtunza. Sina cha zaidi cha kwingine tena.
Mashallah. Neno moja kwa Sakata TV.
Kwa kweli nazitoa shukrani za dhati kwa Sakata TV ambayo mara kwa mara iko nyuma yangu na iko mbele yangu katika harakati zote ambazo ninazozifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aibarikie Sakata TV, ailinde na shari za wenye shari popote walipo.
Amina, amina. Na tunaomba umalizie kwa kuambia watu waweze kusubscribe katika Sakata TV.
Kwa kweli nawaomba ndugu zangu wote ambao mnaoipenda Sakata TV, lazima ubonyeze fasi, utaona panakuambia sabu.
Shukran.